Ni katika kuadhimisha kongamano la wanawake na kutambua umuhimu wa kuijenga jamii iliyostaarabika inayojulikana kama mwanamke mwenye ndoto ni mwanamke mwenye maono. Hayo yamethibitishwa katika kanisa la Efatha lililopo mkoani Arusha, ambapo mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Arusha CCM Flora Lazaro amewataka wanawake kujitambua na kuwaasa kupenda kufanya mambo makubwa kama ambavyo watu wengine wanaweza kufanya.
Mwanamke anaweza kufanya makubwa kama ambavyo mtu mwingine yeyote anaweza kufanya, kwani Mungu ameweka ndani yetu vitu vikubwa na vya thamani sana, ambapo tukielewa na kuchukua hatua tutafika mbali sana. Kwenye hili ndugu zangu, wala hakuna mjadala. Wanawake, baba mchungaji mara nyingi nawaambia wanawake wa kanisani kwangu kwamba sisi tunajiona tudhaifu kwa sababu ya kupunguza nguvu na kwa sababu ya uumbaji wa Mungu. Lakini katika maumbile wanawake wamekamilika sana. Mwanamume alitwaliwa mbavu, mwanaume ana mbavu 9, lakini baba mchungaji, sisi wanawake tuna mbavu 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa sana. Lakini hata ukiangalia katika maisha ya kawaida ya mwanaume na mwanamke, mwanaume ukimnyima chakula anaweza kuishi kwa siku 5, lakini mwanamke anaweza kuishi kwa zaidi ya siku 7. Sasa unaona jinsi Mungu alivyotupendelea sana. Lakini pia tunashuhudia sasa katika uongozi. Hatukutegemea kwamba siku moja taifa letu lingekuwa na rais mwanamke.
Naye mchungaji kiongozi wa kanisa hilo la Efatha Philipo Molel amewasa wanawake na mabinti kuongea lugha moja za kifamilia, kimaendeleo, kiuchumi, huku lengo ni kujenga wanawake na mabinti wanaojitambua.
Ajenda kubwa maono haya ni wamama waweze kuongea lugha moja. Wanaongea lugha moja siku zote za kiroho. Tunataka wamama waongee lugha moja za kifamilia, za kimaendeleo, za kiuchumi, za kiuongozi na kadhalika. Malengo yajayo Mungu atatusaidia kwamba tutayaendeleza maono haya kuhakikisha kwamba wanawake katika mkoa wetu wa Arusha na Tanzania tunaweza tukahamasisha kupitia kanisa, tukitokea Arusha tukaenea Tanzania nzima. Ajenda ni kuwaongoza wanawake waweze kujitambua, tuwajenge uwezo, lakini tuweze kuwaonyesha fursa. Tuwe na wazungumzaji mbalimbali ambao wanaweza kuja kutoa mada kuwajenga wanawake, ili wanawake hao ambao Biblia inawatambua kama ni jeshi kubwa, basi kweli lile neno lithibitike kwamba wanaweza kumiliki uchumi, wanaweza kumiliki nafasi za uongozi, wana uwezo wa kulea familia wakisaidiana na wanaume na waume zao, na wakahakikisha kwamba wanaweza kulea jamii ambayo kesho inaweza kuwa nguzo ya maendeleo ya taifa.
Naye mkurugenzi wa PAMWASH ambaye ni mwezeshaji wa kongamano hilo Bi Pamela Molel amewataka wanawake kuachana na uoga kwenye swala la upambanaji, hivyo kuwataka kutoka na kujaribu.
Kwanza mimi nachotaka kuwaambia wanawake ambao ni wanawake wa kanisa ambao wanataka kuingia kwenye masuala ya ujasiriamali, kwanza waweke uoga pembeni. Kitu kinachochangia wanawake kurudi nyuma ni uoga. Lakini cha pili ni kudharau biashara ndogo ndogo. Ukifanya biashara ndogo ndogo itakuingizia kipato. We kama una uwezo wa kutengeneza karanga, kuuza uji, kuuza sokoni, kuuza mchicha, chochote ambacho unaamini kabisa ni biashara ambayo itakuingizia kipato kuweza kulea familia yako, unachotakiwa ni kufanya hivyo. Usiangalie fulani anasema nini kuhusiana na biashara yangu. Kama wewe umeona unafaa kufanya biashara hiyo, hebu ingia na fanya kikweli kweli.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.